Kwa hiyo kesho, ndugu zangu wa Chamazi kwa Mapunga na wanasimba kwa ujumla, tukutane katika uwanja wa KMC, twende tukaisapoti timu yetu. Kwanza tunahitaji kushinda mchezo huo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, lakini vile vile tunahitaji kupata nafasi ya kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuipeleka Simba yetu robo fainali. Ndugu zanguni, timu yetu sasa imeshajipata na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wa timu yetu. Kwenye ligi kuu ya NBC tunaongoza ligi, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tumefuzu kwenda robo finali kwa kuongoza kundi letu. Mpaka hapa hatuna budi kujivunia, hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na hatimaye sasa tunakula mema ya timu yetu. Lakini bado kazi haijaisha, na kimsingi kazi ndiyo kwanza imeanza. Tunaongoza ligi kwa pointi moja, ni pointi chache kweli kweli. Hatuna budi kufanya juhudi tuendelee kuongoza na ikiwezekana tuendelee kuwaacha mbali zaidi wapinzani wetu. Hatuwezi kufanikisha hilo bila wanasimba kwa pamoja kushikamana, wanasimba kwa pamoja kuungana, kuhakikisha kwamba hatupotezi hata mchezo mmoja katika michezo 15 ya raundi ya pili ambayo tunakwenda kuanza tarehe 2. Kila mwana Simba alipo apambane anavyoweza kupambana kuhakikisha kwamba katika raundi ya pili hatudondoshi alama hata moja, na tukifanikiwa kufanya hivyo, maana yake Simba anakwenda kuwa bingwa msimu huu. Nani hataki kuiona Simba inakuwa bingwa msimu huu?
We hebo hebo chali, Azamu chali, mnyama yuko mbele anaongoza. Anaongoza. Mama tunatafuta ubingwa, oh mama tunatafuta ubingwa, oh mama mwanangu tunatafuta ubingwa, oh mama baba ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini kwenye upande wa robo fainali, hapa napo ndiyo kazi sasa inaanza. Kwa muda wa miaka mingi tumekuwa tukiishia hatua hii ya robo fainali. Sisi kwetu tunaitambua kama ilikuwa ni hatua ya kuendelea kujifunza. Robo fainali ya kwanza ilikuwa ya kujifunza, ya pili ya kujifunza, mpaka robo fainali ya tano ilikuwa ni robo fainali ya kujifunza. Sasa tunakwenda kucheza robo fainali ya sita. Hii ni robo fainali ya kuvuka kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Tayari tumeshajifunza vya kutosha, tumeshakosea na kupatia vya kutosha. Sasa ni muda wa kutumia yale yote ambayo tumejifunza huko nyuma, yatusaidie, yatupeleke nusu fainali. Mwaka huu ndugu zangu wana Simba, iwe jua iwe mvua, iwe mchana iwe usiku, tunataka kwenda nusu fainali.
We Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. We Simba tupeleke nusu fainali. We Simba tupeleke nusu fainali. Haya nasema tupeleke nusu fainali. Baba tupeleke nusu fainali. Nasema tupeleke nusu fainali. Ahmed Ally tupeleke nusu fainali. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Yoyote aje tu mwanangu tutaishi naye. Yoyote aje tu mwanangu tutaishi naye. We akija Msauzi mwanangu tutaishi naye. Akija Misri akija Mwafrika. We yoyote aje tu mwanangu tutaishi naye. Mcheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kazi ya kuipeleka Simba nusu fainali ni kazi ya kila mwana Simba. Kuanzia hivi sasa, Kila mwana Simba akitembea awaze nusu fainali, akilala aote nusu fainali, akila afikirie nusu fainali. Chochote anachokifanya mwana Simba kuanzia sasa, akili yake yote ifikirie nusu fainali. Tumeshajifunza vya kutosha kwenye robo fainali, sasa ni wakati wa kutoka robo fainali kwenda kuitafuta nusu fainali, na hili linawezekana sana. Kwanza, tunayo timu bora sana, tunayo timu nzuri sana. Pili, tuna benchi la ufundi la viwango vya hali ya juu mno. Lakini tatu, viongozi wetu wako thabiti hasa hasa. Na mwisho ni wanasimba tukisimama kidete, wanasimba tukisimama sawa sawa, kila mtu akatimiza majukumu yake kwa 100%, hakuna wa kumzuia mnyama kwenda nusu fainali. Wanasimba wa wekundu wa Chamazi kwa Mapunda, hilo ni jukumu lenu la kwanza, mkiwa ni familia mpya ya Simba, kuhakikisha mfanye mnachoweza kufanya Simba Sports Club aende nusu fainali mwaka huu. Na kila mwana Simba, iwe mwana Simba binafsi, iwe tawi, iwe kundi, iwe umoja, iwe mshikamano, tunataka nusu fainali mwaka huu, na insha Allah kwa mapambano ambayo tumeanza, tunaamini ndoto yetu itatimia ya kwenda kucheza nusu fainali. Nimesikia taarifa voice note wanazungumza kwenye magrupu yao, jamaa zetu wa nyuma mwiko. Kwanza wanateseka tangu juzi, tangu tumefuzu mpaka leo, wanaishi kwenye tanuri la moto, wanaishi kwenye mateso makubwa mno, hawaamini macho yao, mnyama amekwenda robo fainali. Na wameanza visingizio vingi, mara oh kombe la shirikisho, mara yeye. Sisi hata ingekuwa mbunge kapu tumeenda robo fainali, lazima tungetamba na kuringa vile vile, as long as wao wameshindwa kufika robo fainali.
Kumbe wao inauma. Kumbe wao inauma. Haya wana maisha ya bongo, bongo katiba, nasema maisha ya bongo, bongo katiba, wana maisha ya bongo, bongo katiba. Kumbe wao inauma. Kumbe wao inauma. Haya wanangu maisha ya bongo, bongo katiba, wanangu maisha ya bongo. Mchezo kuvipa vipa, kucheza na Simba.
Wanaumia sana Simba kwenda robo fainali, wanateseka vibaya mno, wanajikaza tu, ukiwaona wanacheka, lakini kwenye mioyo yao wanaungua vibaya mno. Bora wenzao Azam FC walishazoea tangu wametolewa mwaka jana, wameishi kwenye machungu, wamezoea. Wao wana kidonda kibichi, wanaumia vibaya mno. Sasa nimeona taarifa na interview mbalimbali wanafanya na mengine wanazungumza kwenye magrupu yao, na uzuri kwenye magrupu yao hakuna siri, kwa hiyo wanachozungumza kinatoka, na kwenye magrupu yao kuna majasusi wetu wanafanya kazi, taarifa zinatufikia ya kwamba watafanya kila linalowezekana mnyama asitoboe kwenda robo finali, kwenda nusu finali. Nadhani nyinyi mmesikia hizo taarifa. Sasa tuwaambie, kazi rahisi ya kwanza ya mwanadamu ni kujisaidia yeye mwenyewe. Wao wameshindwa kujisaidia wao wenyewe kwenda robo finali, hawawezi kujisaidia kuizuia Simba asiende nusu finali. Lakini kama wanahisi wanaweza kuizuia Simba isiende nusu fainali msimu huu, basi sisi tunawaruhusu wafanye watakachofanya, na sisi tutafanya tutakachofanya, alafu mwisho wa siku tutakutana mwambani tuone nani amefanikiwa. Na tuwaambie tu, mwaka huu hatutaki mchezo na mtu atakayethubutu kutia mchanga kwenye pilau letu, Tutamfanya vibaya. Kama wanataka mtu kugeuka majipu msimu huu, basi waingie.